Bless you abundantly.
Wakiongozwa na Komando Mzeneke.
As they are led by the warrior of prayers, Elder Neke.
Ya, jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised in the name of Jesus Christ.
Hebu mwambie mwenzako ubarikiwe.
Tell your friend, be blessed.
Leo tulisema tunaendelea na kujifundisha njia mbalimbali
Today we'll say we keep learning about several ways
ambazo shetani anatumia na maajenti wake
that Satan is using together with his agents
kutuzuia tusipokee baraka za Mungu na ahadi za Mungu.
for him to block our blessings so that we cannot have fulfilled blessings of Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Nilianza kufundisha asubuhi
I began teaching in the morning
kwenye ile grupu letu la maombi ya mashujaa.
in our group of prayer warriors.
Namshukuru Mungu kwamba tumeendelea kuongezeka.
And I like that we keep becoming more and many.
Kama jana saa 4 tulikuwa watu karibia 58.
Like last night we were about 58 people.
Kwa hiyo unaona ni kiasi kikubwa cha watu.
So you know that is a lot of people joined yesterday.
Na kwa bahati nzuri tunapata watu kutoka nchi tofauti tofauti,
And fortunately, we are having a lot of people from different nations,
kutoka hata nje ya Afrika.
even from outside Africa.
Tunapata watu kutoka Congo,
We receive people from Congo,
tunapata watu kutoka Cameroon, tunapata watu kutoka Kenya, tunapata watu kutoka Uganda, tunapata watu kutoka Lebanon,
from Cameroon, others from Kenya, others from Uganda, even others from Lebanon,
tunapata watu kutoka Oman,
others from Oman,
tunapata watu kutoka Sweden,
others from Sweden,
tunapata watu kutoka Marekani.
other people from the United States.
Haya ni maendeleo makubwa.
This is a great success.
Hatuna nafasi ya kumshukuru Mungu.
We can now step aside without thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Na huu moto hautazima,
And this fire won't be put down.
lazima uendelee.
It has to be successfully carried on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho ndio siku yetu halisi
And tomorrow it's our special day
ya kufanya maombi yetu
of doing our prayers
na kusimamisha madhabahu ya kuanza au kustawi kwa upya
and build a new successfully altar that will stand in our life and begin new formation.
na kuanza mfumo mpya. Kwa hiyo endelea kujiandaa.
You got to be well prepared.
Ninaamini mambo yatakuwa mazuri.
I believe everything will be good.
Tutamuona Mungu kwa viwango.
We'll see God in many ways.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be praised the name of Jesus Christ.
Sasa ninapoangalia mazingira yalivyo,
So I can see the environment right now.
ninaona kwamba kuna baadhi wako kwenye shughuli hii na ile
I see some people are having some tasks to do outside here so as to build.
kwa ajili ya kujenga. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo ninatamani angalau nizungumze mambo machache,
So I really desire to speak only few words.
alafu watu wawahi kwenda kujiandaa kwa ajili ya kesho.
Then later on I'll allow you all to go to set to be prepared for tomorrow.
Wale watakaokuwa live basi tutaendelea ile usiku saa 4,
Those who will be live will carry on at,
na kama kutakuwa kuna mambo yamebaki tutamalizia asubuhi saa 11.
and if there might be some things not completed, we'll do that in the early morning.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Nilisema miongoni mwa mambo yanayosababisha watu wasipokee baraka
I say among the things that makes people not to fulfill their promises,
ni pamoja na ushirikina
it's together with superstition and witchcraft.
na uchawi. Nikasema hivi, watu wengi wamechanganyikiwa sana
And I say this, lots of people are turned crazy.
na wakafikiri wanapozungumza uchawi basi wamezungumza kila kitu.
Once they think of witchcraft, it's like they are talking of everything.
Lakini kuna makundi zaidi ya matano
But there are even 5 types of them
ambayo yanajihusisha na kukwamisha watu wasifikie baraka zao.
that are even dealing not to make people success not to happen.
Miongoni mwa hayo makundi ni wachawi.
Among those group are the witches.
Wachawi. Nikasema hivi, uchawi ni kundi mojawapo katikati ya makundi ya wanaofanya vita kwenye ulimwengu wa roho.
And I say this, witchcraft is one of the group that is doing war in the spiritual realm.
Mchawi kazi yake kubwa ni kuua.
The witch normally does is killing.
Anayetumia njia yoyote lakini afanikishe kuua.
That is using several ways and weapons source just to kill.
Hata wewe ukisema maneno yatakayomuumiza mwenzako akashtuka akafa,
Even if you say some words to a person and he dies, you also be counted as a witch.
na wewe ni mchawi. Unaweza ukatumia sumu ukamwekea kwenye maji mtu akanywa akafa,
You can use the poison water to kill a person,
na wewe ni mchawi.
and you are also a witch.
Kwa kifupi, mchawi ni muuaji.
In short, a witch is the killer.
Lakini kundi la pili nililosema,
And in another group, I said,
kuna ulozi na wanga.
they are
Ulozi, watu wanaotumia mambo ya kimiujiza ya shetani kuchezea wengine.
using false miracles and false deeds to make people to believe in witchcraft without making them to know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Sasa hawa walozi,
So those who are making magic power,
mchawi mara nyingi huwa anaweza kwenda kununua uchawi.
normally a witches can go there and purchase that witchcraft.
Uchawi sio kitu cha kurithi.
Witchcraft is never inherited.
Uchawi ni mchezo ambao mtu anaweza kununua kwa lengo la roho yake mbaya kutimia.
Witchcraft can be sick and you go there and buy it for your own use.
Lakini mlozi sio mtu wa namna hiyo.
But those who are using magic powers are not like that.
Hawa walozi ni watu wataalamu sana.
Those who are using magic powers, they are very professionals.
Hii nguvu ya ulozi ni nguvu ya kurithi.
This power of spiritual powers, it's inherited.
Na hii nguvu inaleta matatizo mengi katika watu.
And this brings most of difficulties to people.
Walozi ni watu ambao wanaweza wakachukua mtu wakamficha katika ulimwengu wa roho.
The magicians using the evil spirit to hide people.
Wanaochukua msukule sio wachawi,
The people who are hiding spiritually people are not the witches.
ni walozi.
They are magicians.
Walozi ndio wale wanaoweza kucheza na nafsi ya mtu.
They're bad spiritual magicians are the one who can play bad with somebody's spirit.
Kule milima ya Upare
As in Pare Mountains,
kulikuwa kuna mzee mmoja kazi yake ni kupiga mbiu usiku,
there is a one old man who was only hitting like trumpet-like sounds,
akiwaamsha watu kwa ajili ya jambo fulani la kiserikali.
welcoming people and announcing people about their public issue.
Lakini hawa walozi walikuwa hawapendi jambo hilo.
But those who are doing magic powers didn't like that.
Kwa hiyo wakaichukua ile sauti yake
So they took that voice of that old man
wakaiweka kwenye pango.
and they put it in the cave.
Kwa hiyo kila ikifika usiku saa zile zile,
So whenever it reached at that particular time at night,
ile sauti inasikika ikasema, Msalagambo, Msalagambo, kesho Msalagambo,
that same voice is being heard at that night is saying the way it normally announces.
Msalagambo, Msalagambo, Msalagambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho maana yake wamechukua sehemu ya maisha yake
So in the spiritual realm, it's like they have taken part of his life and they're using them there.
yanatumika kule. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili huyu mtu anazidi kuzofu,
So in the spirit, in the physical world, he's becoming weaker.
kwa sababu yule mtu wa ndani kuna kazi anafanya kule.
Because in the soul, there's a person doing that particular work.
Hawa walozi ndio wanaweza kukufunga kishirikina,
Even these magicians are the one can bold you spiritually.
kila unalolifanya lisifanikiwe.
Whatever that you try and do won't be successful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Hawa walozi ndio wanaokwenda katika ulimwengu wa roho,
These magicians are the one that are going to the spiritual realm,
wakaangalia nyota yako ni ipi,
and they can look upon your star,
wakachukua wakauza kwa mtu mwingine.
and they take it and take it and sell it to other people.
Kwa lugha nyepesi, walozi ndio wataabishaji.
In the simple terms, these spiritual magicians are what do bad things to us.
Lakini kundi lingine ni hawa watu walozi mara nyingi wanazaliwa katika ukoo wenye hayo mambo.
And these spiritual magicians are born in that generation of the people who got that power.
Ni nguvu ya kurithi.
It's a power that is inherited.
Na kama umetoka kwenye hiyo familia,
And you from that particular family,
inawezekana hujafahamu kiundani,
maybe you might not know anything in deep, but you might be doing that work.
lakini ukawa unafanya hizo shughuli. Ndio maana umewahi kusikia kuna mtu mmoja anasema, mimi bwana nikisemega maneno
That's why you might hear a person saying, whenever I say this word to another person, They are happening.
kwa mtu mwingine yanatokea. Sasa jiulize, sio mtu wa Mungu huyu,
So you have to ask yourself, that is not a man of God.
anasemaje maneno yanatokea?
How will he say and things to happen?
Maanake iko nguvu inayosababisha hayo.
That means there is a power that makes them to happen.
Hawa walozi kwa kule maeneo ya Tanga,
And these magicians around Tanga region,
anaweza akatazama ng'ombe wako anayekamuliwa,
they can just look upon your cow,
alafu baadaye ukikamua badala ya maziwa unatoka usaha au damu.
and sometimes once you take milk from it, instead of milk, it come in blood.
Hawa watu ni hatari.
But these people are very dangerous.
Hawa watu ni hatari.
And they are very dangerous.
Lakini hii hununui,
But you never buy this.
ni nguvu ya kurithi.
It's the inherited power.
Kwa hiyo kuna watu wengine tumetoka kwenye hizo familia,
So there are some people who we are coming from that particular families.
kuna nguvu iliyo ndani yetu.
There is a power within us.
Hujawahi kusikia kijisema mzee fulani akikukasirikia
Have you ever heard about that? That old man, once he gets angry at you, you might get something bad to you.
lazima upate mambo mabaya. Maana yake anayo nguvu ya ulozi ndani yake.
That means he got bad spirit, magic inside him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Lakini watu wengine ni wanga.
And other one are those who are witching at night.
Hawa wanga ni watu wa michezo.
They are always using dances at night.
Sasa ndio wale ambao mnawaona wamevaa visepe wanapaa.
You can watch them wearing some bad clothes and they are flying at night.
Ndio wale wanaotumia fisi, kijiko.
And they're even using hyena and some other animals at night.
Hawa ndio wanaokula nyama za watu.
These ones are the ones that even feed on human flesh.
Hawa ndio wanaofanya makongamano.
And they are the ones that do congregations.
Wanakutanika mahali fulani,
They gather in a place and they do their congregations.
wanafanya makongamano yao. Wanaitwa wanga.
They are calling the witch night witches.
Night witches. Hawa watu wa usiku hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio wale ambao
These are the one
wanapotaka kuja kufanya kongamano lao sehemu fulani,
they want to come and do their own congregation somewhere.
wanachukua wenyeji wa eneo lile pale,
They take the dwellers of that place and they change them to become chairs and they sit on.
wanawafanya viti vyao. Ndio maana kesho yake ukiamka mgongo unauma.
That's why you'll feel while you're working, your back pains.
Kumbe ni wale night witches wamekuja.
That means the white witches have came and used you.
Lakini na wao pia wana madhara.
And they also are very having effects in our lives.
Hawa ndio wanaopandishana vyeo.
They are the one who puts more higher position and ranking.
Ili apandishwe cheo kuna maagizo anapewa afanye.
For him to be promoted in higher rank, he got some orders to accomplish.
Hawa ndio wanakula damu za watu na nyama za watu.
They are the one who drinks people's blood and eat flesh of people.
Wale bahati mbaya amekukalia,
And bad luck if they sit on you,
alafu alishiba sana nyama za watu,
and if they are very full and satisfied by people's meat, once they pollute,
akitoa hewa mbaya tayari unapata bonge la mkosi.
you will have bad fortune from that day.
Hawa ndio wale ambaye anakuja kukuchukua ukabebe mizoga na maiti za watu
They are the one who takes you at night to go to carry people's dead bodies, and so as to take those dead bodies to people.
ili upeleke kwenye sherehe yao. Na kama umebahatika kubebeshwa mzoga,
And if you were taken to go and take that dead body,
unakuwa bonge la mwenye mkosi.
you are becoming a bad, unfortunate person.
Unaweza kuwa msichana, watu wakikupita hawakuoni
You can be a lady, and when people are passing, they cannot even look, see you, because you are surpassed with the dead spirit.
kwa sababu umepakaziwa roho ya mauti. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hawa sio watu wa kawaida,
They are not ordinary people.
lakini mara nyingi kazi yao ni kukuchezea tu.
And mostly they only just plain and fooling you.
Huwa wanaua mara chache sana.
They merely kill.
Mara nyingi ni kuja kukutisha,
Most of time they come and scare you and play on you.
kuja kukuchezea. Ulikuwa umelala umefunga kilemba,
You might be sleeping and put on your headphone, and they move it and they put it down.
wanakivua wanaweka chini. Ulikuwa umelala umeelekeza kichwa huku,
You might be sleeping looking that direction.
wanakugeuza.
They turn you to another direction.
Kazi yake ni kuleta mashaka ndani yako.
They just want to put some worries within you.
Haleluya. Hawa wanaitwa wanga.
Hallelujah. These are called night witches.
Kundi lingine wanaitwa waganguzi.
Another group is called
Waganguzi. Waganguzi ni watu ambao Wanaweza kuponya mtu aliyekuwa amelogwa.
These are ones that they can retain the spirit what was bewitched and return it to be normal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He praised the name of Jesus Christ.
Sasa hawa waganguzi
So these who can cure and retain spirits,
wana uwezo mkubwa wa kuona mambo ya siri.
they can even look upon sacred things.
Ndio hawa tunawaita wakina Kamchape,
They are the one we can call them like Kamchape in Swahili,
wakina Tekelo,
Tikelo.
ndio wakati ule wakina Maji Marefu.
Even those days at Maji Marefu,
Wale ni waganguzi.
they are of such kind.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yao kubwa
Their great work
ni kutegua mitego iliyotegwa na walozi
is to take off all traps set by other
pamoja na wanga.
together with the night witches.
Hawa waganguzi
They are called that way.
wana uwezo wa kukamata mchawi,
They have an ability to catch witches,
pamoja na kwamba na wao pia ni wachawi.
despite they are also the witches too.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kundi lingine
Another group,
ni waganga wa jadi.
they are witch doctors.
Sasa hawa waganga wa jadi wamegawanyika katika makundi mawili.
So these witch doctors are grouped in two categories.
Kundi la kwanza ni wale ambao wanachimba miti shamba ya dawa na kumpa mtu ili apone tatizo fulani.
The first one is they are the ones who use harbors to cure people.
Na kundi la pili ni wale wanaotumia tunguli kwa ajili ya kutegua, kufanya mazinguo.
And the other side, they are using spiritual rituals so as to destroy and maybe to form something out towards a person.
Wanaweza kwenda kumtoa mtu aliyekuwa ana matatizo fulani ya kichawi,
They can rescue a person from spiritual burdens and retain him to normality.
ambayo Kiswahili yanaitwa mazinguo.
And in Swahili word, it's called mazingua, to mean
Wanatumia tunguri na mambo mengine.
they are using traditional rituals spiritually.
Hao ndio wanaweza kutembea na mizimu.
They are the one who can work with demons.
Wanashirikiana na mizimu kupata majibu ya watu.
They are working too close with demons to us to get answers to people.
Katika kundi hilo hilo hapo kuna watu wanaotumia vitabu vya Korani,
And in the same group, there are people who are use Quran.
ambao wanaweza kusoma dua na ikawa sababu ya mtu kupona ama kulaniwa.
They can use the Quran to spell words so as to cure or to destroy.
Hawa kwa bahati mbaya, hawa ambao wanafanya mazinguo
Unfortunately, these who are doing this,
wakati mwingine wanaweza wakawa na ngazi mbili.
they can have two sides.
Wanaweza wakawa pia ni walozi.
They can also be those who are retaining destroyed things and retain them.
La kundi lingine ni watu wa mazingaombwe.
And the other one, they are called magicians.
Ili wafanye mambo yao
For them to do their magic tricks,
wanatumia pepo linaloitwa Juja wa Majuja.
they are using a demon called Juja or Magica.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao wanatumia wakati mwingine akili
They are using even our mind
na viini macho kukukamata ufahamu wako
and false eyes so just to capture your attention, for you not to look beyond the horizon.
usiweze kufikiria kwa kina. Katika kundi hili
At this group,
wanashirikiana sana na wale ambao wanafanya filamu za kutisha au za kichawi
they are working too close to those actors who are doing very horrific action movies.
na yale magemu ya kutisha ambayo mnayacheza sana.
Even terrific gaming that we normally play at night.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa haya makundi ndiyo yanayofanya vita
So all these groups are what making the fightings using several ways
kwa kutumia njia mbalimbali ya kukuzuia usipokee ahadi za Bwana
just to make you not to be having that promise of God or God's covenant.
au agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sijui kama umenielewa.
I don't know if you understand me.
Lakini kwa lugha yetu ya Kiswahili tunajua tu wachawi.
But in our Swahili word, we only call them witches.
Lakini kwa maana ya uhalisia
But in reality,
kuna wachawi, kuna walozi,
there are witches, there are spiritual powers who are retaining things,
kuna Wanga,
There are night witches.
kuna waganguzi, kuna waganga wa jadi
There are superstitious. There are witch doctors and magicians.
na watu wa mazingaombwe. Hawa kwa ushirikiano wao
Together in their combination, it's the reason for your tortures.
ndiyo sababu ya mateso yako. Hao kwa ushirikiano wao
From their cooperation,
ndiyo chanzo cha shida ulio nayo.
it's the lead of them every misery in your life.
Ahadi nyingi za watu wa Mungu
Most of God's people who are promised,
hazifikiwi kwa sababu hiyo.
they are never fulfilled because of those things.
Kwa hiyo, lakini hayo yote ili yatende kazi hutenda kwenye madhabahu.
But all that, for them to work, will walk upon the altar.
Kwa hiyo unaona kiunganishi kikubwa ni madhabahu.
So you see the great connection is an altar.
Ndio maana nilitamani nikufundishe mambo mengi juu ya madhabahu,
That's why I wanted to teach you lots of things about altar.
ili kesho tunaposimama kusimamisha madhabahu
Because at the time tomorrow when we stand and build the altar,
tuwe tumeangusha kila aina ya nguzo inayosimamisha madhabahu,
we could also be able to destruct and destroy every pillar that stands the altar.
ili tuanze kuishi mfumo mpya wa mafanikio yetu,
For we to begin living a new system that makes us to be successful.
ili tuweze kutoka kwenye madhabahu za babu zetu.
For us to get out from the forefathers or ancestors' altar.
Wengine wana madhabahu za ulozi,
And there are other ones got same spiritually, false spirituality.
wengine wana madhabahu za wanga,
Some are having witch, night witches spirit
ambao unaota unakula nyama,
that you can even dream at night you are eating meat.
unaota unakunywa damu.
You are dreaming like you're drinking blood.
Haleluya! Ni kwa sababu hiyo madhabahu inakutambua.
It's because that altar recognizes you.
Kanisa limekosa maarifa
The church has lacked knowledge,
na tumebakia kutukanana na kudharauliana.
and we end in just despising and say bad words to ourselves.
Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo tulipaswa tuvijue.
And there are basic things that we wanted to know.
Biblia inasema hatukosi kuzijua nia zao mbaya.
The Bible says we get to know their whole plans.
Kama kuna shida kubwa
Might be there any bad work
ni kutokujua adui unayepambana naye.
is not the enemy that you are fighting against.
Adui unayepambana naye
The enemy that you are fighting against, once you know them,
unapomjua ni nusu ya kushinda.
you win 50% of victory.
Lakini usipojua adui
But if you don't realize the true enemy, you are a loser.
tayari umekwisha kushindwa. Ndio maana kama jeshi halijajua adui ana silaha gani,
So if an army could not know for sure what kind of weapons the other side is using, they will never declare war
hawawezi kutangaza vita, kwa sababu wanaogopa watapigwa.
because they are fear that they will be beaten.
Lazima watume makachero wao,
They get to send their spies, go there to search and explore, so as to know how strengthful they are.
spy, kwenda kuchunguza ili kujua wako namna gani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameamua kuwa spy kwa ajili yetu,
Also, the Holy Spirit is like a spy to us, for us to realize
ili tupate kujua maisha yetu yamekamatwa wapi.
how our life has been bound.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wamekamatwa na nchi ya kwao.
There are people who have been bound by their motherland.
Kuna watu waliiloga ile nchi
Some people were bewitching that particular land
na kumfunga mtu fulani asifanye kitu fulani.
and forced somebody not to be able to do something.
Ndio maana mafundisho ni muhimu sana.
That's why most of these doctrines are very important.
Siku zote ni muhimu sana
They are every day important
kupenda mafundisho kuliko kuombewa.
to like doctrines rather than being prayed for.
Niliwaambia ile hotuba ya rais wa kwanza wa Marekani,
I told you about the first inaugural speech of the President of the United States, Abraham Lincoln.
Abraham Lincoln. Huyu Abraham Lincoln aliwahi kutoa speech yake,
Abraham Lincoln, he once gave a speech
akawaambia kama nitapewa kazi ya kukata mti
and said, if I could be given a work to cut down a tree,
nitatumia masaa 4 kunoa shoka
I could use 4 hours to make fit the axe,
na nitatumia masaa 2 kukata mti.
and I'll use only 2 hours to cut it down.
Maanake ni lazima uandae silaha zako kabla ya kwenda vitani.
That means you got to prepare your weapons before going at war.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Kwa hiyo unaanza kuona mambo mengine.
So you begin looking about some things.
Unaweza ukamlaumu mtu kwa nini anaanguka katika dhambi.
You can even blame people why they are falling into sin
Kumbe ana nguvu ya mapooza katika mwili wake.
without knowing they have that spirit of falling down inside them.
Amerithi kutoka kwa mababu zake.
They inherit from their ancestors.
Ndio maana Paulo katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7,
That's why in Paul written in Romans chapter 7,
Roman chapter 7 verse 14
verse 14 up to 21,
mpaka 21, anasema torati asili yake ni rohoni,
it says the canon is originated in the soul,
lakini mimi nimeuzwa katika sheria ya dhambi.
but I am sold in the laws.
Kwa maana kutaka nataka, lakini kutenda sipati.
But I like to do, but I cannot do it.
Kama ikiwa kutaka nataka, kutenda sipati,
If I want to do something, but I cannot do it, there is a law of sin inside me.
iko sheria ya dhambi ndani yangu. Sasa ile sheria ya dhambi inakaa kwenye damu,
So that very law of sin inside my blood is caused by inheritance.
inatokana na kurithi. Ndio maana Mungu anasema anapatiliza maovu ya baba vifuani mwa watoto wao.
That's why even the Lord is saying He is looking after every sin from our forefathers unto our chests.
Haleluya! Kwa nini apatilize?
Why He should follow up?
Kwa sababu kuna ile asili ya dhambi ndani yake.
Because there is that particular ways of spirit of sin inside us.
Ndio maana kila mwanadamu anapozaliwa
That's why even every human once is born,
anakuwa na dhambi ya Adamu.
they are having a sin from Adam.
Ni miaka mingi tangu Adamu ameondoka,
It's long time back since Adam is away.
lakini kila anayezaliwa anakuwa na dhambi ya Adamu.
But whoever is born has the same sin of Adam.
Ile inaisha baada ya mtu kuamini
That ends when a person believes and become baptized.
na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Be praised the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo zipo nguvu ambazo zinatutesa leo.
So there are powers that torture us, and
Usio mwepesi wa kunyoosha kidole mtu anapoanguka dhambini.
don't be so quick to judge a person who fails in sin.
Inawezekana kuna siri inayomfunga
Maybe there might be a secret that folds him.
hata yeye hajui, hata baba yake hajui,
Maybe he is not aware of it. Maybe his father is not aware of it.
lakini ile roho inaendelea kuhama kizazi hata kizazi.
But same spirit, you go and success to generation up to generations.
Ile laana ya kurithi, mtu anaweza akaanza kuwa mzuri katika Mungu,
That inherited curse, a person can begin being good to God,
lakini unapofika wakati tarajiwa,
but when it reaches a certain time, that person is being cold and become doing superstitious things.
yule mtu anavutwa, anaanza kufanya mambo ya kishirikina, na kadri anavyoendelea kufanya,
And as he keep doing
ile nguvu ndani yake inaanza kumfanya aone vizuri
that power within him, it's become making him to feel good and doing another and doing another, and after all, he be part of it.
na kufanya jingine na kufanya jingine, mwisho anazama huko. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana tumeitwa kuombeana.
That's why we are called to pray.
Sio kila anayefanya anapenda.
Not everyone who does something, he likes it.
Kuna watu hawapendi kabisa,
There are others who never like to sin.
lakini kuna sheria inayowavuta huko.
But there is a law that is pulling them.
Sasa sisi tumeitwa kama mashujaa
Even we were called like warriors
tusimame mahali palipobomoka
to stand where there is put down or to retain that position.
ili kutengeneza nafasi. Kwa kawaida
Naturally,
mama sio rahisi kuua mwanaye,
a mother can never kill his child.
lakini anapokuwa kwenye sheria
But if he is led in by using cannons, he is led to kill.
analazimishwa kuua. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus Christ.
Sijui kama umenielewa eh?
I don't know if you understand me. Have you understood?
Wewe ambaye umefunguliwa macho
You are open your eyes.
unapaswa kukaa kwenye nafasi yako
You have to stand still on your position for you
ili usimame mahali palipobomoka.
to stand in the place where it's safe.
Biblia inasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana,
The Bible says, you who reminds Lord, be silent
msiwe na kimya mpaka Israeli itakapofanywa imara.
until the Israel becomes Stronger.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Be praised the name of Jesus Christ.
Kwa hiyo ufahamu kabisa
So you got to know for sure
tunapambana na falme ambao unafanya kazi yake kwa uwerevu wa hali ya juu.
that we are dealing with the kingdom that is doing his work with high intelligence.
Ndio maana Paulo anatumia mfano huu,
That's why Paul is using this example.
muwe wapole kama hua,
You got to be very calm and polite as a flower and be brave as snakes.
werevu kama nyoka. Anatumia kwamba shetani ni mwerevu.
He's saying this, the Satan is very brave.
Shetani ni mwerevu, yaani ana ufahamu wa hali ya juu kuliko wewe
He is very brave. He is having high intelligence quotation more than humans, just to capture people.
kwa ajili ya kukupata wewe. Ndio maana ya neno ibilisi.
That's why he's using the word Satan.
Ibilisi ni roho inayotenda kazi kwa hila.
He is a spirit that works to bring bad deeds to people.
Hila ni kitu ambacho kinafanyika kwa siri, lakini kina matokeo mabaya.
Bad deeds are doing in secret, but the results is very destructive.
Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Kwa hiyo tuko katika vita,
So we are in the battlefield.
ni lazima tuzijue hizo hila.
So we got to know all these bad deeds.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Haleluya. Wenzetu upande huu
The others in another side,
wana ufahamu mkubwa sana wa utendaji wa hizi roho za giza.
they are even aware of these spiritual powers.
Wana vikosi karibuni vikosi 100
They are even about 100 armies.
vya majini.
The demon troops.
Unajua Quran
The Quran,
wanasema Muhammad alipokuwa ameletewa, ameshushiwa aya
they are saying once Muhammad was been put down with that particular line
kwenye lile pango la Jabal Hira,
in Jabal Hira cave,
alipobanwa mbavu
once he was been folded ribs
akapewa aya asome,
and been told to read the verse,
na aya hiyo inaitwa Ikra.
and that verse is called Ikra.
Alibanwa mbavu,
He was been healed in his ribs,
alipotoka akawa kama mwenda wazimu,
and he went out like mad person.
na alioa mwanamke kama mama yake.
And he married a woman like her mom, like his mama.
Wakati huo yeye akiwa na miaka 20, mke wake alikuwa na miaka 40.
At the time he was 20 and his wife was 40.
Akaenda kumuuliza,
And he went there to ask him
akamwambia, ya Muhammad,
and say, "Hey, Muhammad, why are you like this?"
mbona uko hivi? Wakati huo anatetemeka hivi.
At the time he was trembling.
Akamfunika nguo kubwa,
He folded some clothes,
lakini bado hali yake
and still his way, he was in critical condition.
haikuwa nzuri. Ndipo akaitwa mtu aliyekuwa na elimu ya Kikristo
So that he was called a person who got Christian education
kuja kumtafsiria nini sababu ya hicho kitu.
to come and translate what's the meaning of that.
Ndipo mke wake akasema, bila shaka inawezekana wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
So his wife even say, you might be a servant of God.
Haleluya. Kwa hiyo alipoanza utume wake,
So once he started his stewardship,
kwa hiyo inasemekana Allah alikusanya kundi la majini
it's like God used a group of demons and preached to them the Quran.
alipowahubiria Quran. Kuna kundi moja lilisilimu,
There is one group that bowed down.
maana yake liliamini Quran,
They bow down and believe upon Quran, and they become relatives to the Islam.
wakawa ndugu za Waislamu. Ndio maana kuna aya inasema, wa maharakati jini wal mutu ila liya'budun, hatukuwaumba watu na majini isipokuwa kwa kumwabudu Allah.
That's why there is a verse saying, we did not kill people, but to cure people.
Haleluya. Sasa yale ambayo hayakusilimu
So those who did not bow down, they were called demons.
yakaitwa mashetani. Na ndio maana wao chochote ambacho sio Muislamu
So for them, anything that is not an Islam,
na wao huwa wanakemea,
they also curse upon them.
wanasema audhu billahi minashaitani rajim, yani ninakulani shetani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
I curse you, Satan, in the name of Jesus Christ.
Sasa katika yale Makundi yaliyosilimu
So in any that particular group that bow down,
ndio hapo unakuta anayeongoza katika eneo la uganga wa kienyeji
so a person who is leading in that group of witch doctors, there is a great demon called Sharif.
lipo jini kuu linaitwa Sharifu. Hili ni jini linaloweza kumpa mtu uganga.
It's a demon that can offer witchcraft to a person.
Lakini kuna kundi la mauaji.
But there are a group of killers, the assassinators.
Hili kundi linaitwa Badru.
It's called Badru.
Huyu kundi la Badru ndio kile unachosikia tutakusomea Al-Badri.
So this group of Badru, so they're the one that they can say, they can spell on you.
Sasa hii Al-Badri huwa wanaitwa wale wazee waliokuwa maswahaba wa Muhammad zamani,
So these spells, they have been called those old men who were too close to Muhammad,
waliopigana ile vita ya jihadi na vita ya Badru.
those who fought jihad war.
Kwa hiyo wanapofika pale wanapewa zile sadaka,
So at the time they go in there, they give that offering and
yule kuku, chumvi ya mawe na kadhalika.
the salts and whatever.
Alafu wanatoka kwenda kufanya kile walichotumwa wafanye.
So they go there to do what they were being told to do.
Hawa kazi yao ni kuchinja.
Their only work is to flatter.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukisikia neno gaidi ni jina la pepo
If you see a criminal, it's the name of a demon.
ambalo kazi yake ni mauaji.
That his work is to murder.
Lakini kuna kundi lingine wanaitwa Subisubi wa Makata.
And there are other group called
Subisubi wa Makata.
Sumisubi or Makata.
Hili ni kundi ambalo linaua kwa mauaji ya halaiki.
This is the group that kills in the mass of people.
Kwa mfano inaweza ikatokea kama vile Mirerani watu 200, 300 wanakufa kwa pamoja.
It like happened once in Mererani, like 200 to 200 people died at once.
Alafu hili kundi ni la mauaji ya halaiki.
And this group, they are killing mass killings.
Kundi lingine ni Subiani.
The other group is Musubian.
Subiani ndio wao wanaosababisha ajali na kuua, wanakaa kwenye madaraja, kwenye kona kali na kwenye maeneo ambayo yanaweza yakasababisha ajali.
The Subians are the one who leads to accident. They are staying in the very places like in the corner and bridges where they trap people and kill them in accident.
Kundi lingine wanaitwa Makata.
And the other group is called Mekata.
Nao kazi yao,
They also flatter and kill people.
lakini sehemu zao kuu ni chooni.
But they normally stay at the toilets.
Wale wanaokaa chooni wana majina mawili.
While those who are staying in the toilets, they have got two names.
Haleluya. Wanaitwa Habathi wala Habaiti.
They were Habath wal Habait.
Ndio wale sasa ambao Waislamu wamefundishwa kusema dua.
They are the ones. The Muslims have been told to pray.
Na akiingia chooni lazima atangulize kushoto,
Once they enter in the toilet, they have to put the left leg in there first,
kwa sababu kuna Habathi wala Habaiti.
because there's such kind of demon.
Wanasema huyu mmoja ana jicho moja,
They say that one have only one eye in the center, the other one got only single leg.
mwingine ana mguu mmoja. Ndio maana watu wengi wanakufaga chooni.
That's why most of people do die in the washrooms.
Na wale ndio maana unapenda wavuta sigara wengi wanapenda kwenda kuvutia chooni,
That's why even most of smokers do smokes in the washrooms,
kwa sababu wanavutwa na huyo Gabath wal Habait.
because they have been called by that kind of demon in the toilet.
Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza.
So listen.
Yako mambo mengi yanayoharibu maisha yako.
There are several things that destroys your life.
Kuna pepo linaitwa Abuta na Sabuta.
There is a demon called Abutha
Habuta na Thabuta.
and Sabutha.
Haya ni mapepo ambayo mtoto anapokuwa anaaziniwa kuingizwa kwenye Uislamu,
These are demons that when a child has been called to be a Muslim,
akiwa mwanamme anapewa Abuta,
if he's a male child, he's been given a demon called Abuta.
akiwa mwanamke anapewa Sabuta.
So does a woman is receiving Sabuta.
Kazi ya yale mapepo ni kushikilia kiapo cha Uislamu.
The work of that demon is to hold that vow of Muslims.
Kwa hiyo ikiwa Muislamu ataritadi,
For if a Muslim must want anything,
yani kuritadi manake ni kuuacha Uislamu kugeukia dini nyingine.
if he changed to go away from Muslim and go to Christianity,
Kwa hiyo linatumwa pepo fulani linaitwa Kwaukwa.
certain demons have been sent to him.
Linaitwa Kwaukwa.
It's called Kwaukwa.
Hilo pepo linasikia jina lake,
That demon hears its name,
jina la Allah
the name of God,
na jina la Muhammad.
And the name of Muhammad.
Halisikii maneno mengine yote.
You can never hear any other word.
Ili kazi yake ni kuja kukulazimisha kurudi kwenye Uislamu.
Its only word, its only deal is to retain you and return you to Muslim.
Na ukikataa linakuua.
And if you reject, you die.
Na kama limekuua halitoki mapema,
And if it kills you, it not get out.
linaenda na wewe mpaka kaburini.
It goes together with you up to the grave.
Wakishakufukia udongo ndipo linatoka, linaendelea, limemaliza kazi.
Once they put you to the grave, it's now getting out and continue with another work.
Ndio maana mtu unaweza kukuta unaombea pepo wala halisikii, toka halisikii.
That's why you might be praying for a demon to get out, for it to get out.
Ili litoke, ili labda ujue jina lake
Maybe you know its name,
au uwe na upako mkubwa kuliko lilivyo.
or you are becoming too anointed more than anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna pepo linaitwa fuska.
There is another demon called Fusker.
Fuska. Ili fuska ndio linalosababisha umalaya wa kupindukia.
This is what brings a lot of gold diggerness among ladies.
Unakuwa zaidi ya malaya.
You have become more than a gold digger.
Huwezi kuridhika na mwanamume mmoja.
You can never be satisfied by one man.
Mnapowaona watu wanajiuza, msinyooshe vidole vyenu tu kuwalaumu.
Once you see people are like selling their body, never just point them and blame them.
Inawezekana kuna pepo limetumwa.
It might be they're having a demon within them.
Haleluya. Kuna pepo linaitwa Ruyati.
There is a demon called Ruyat.
Ruyati. Sasa hili pepo la Ruyati
So this Ruyat demon,
kwa lugha ya Kiswahili ndio linaloitwa jini mahaba.
in the Swahili word, in the English word, we normally call it the gold digger demon.
Jini mahaba. Haleluya. Haleluya. Halafu kuna pepo linaloitwa popobawa.
And there's another demon called Popobawa.
Sasa hili ndio linalowaingilia wanaume kwa nyuma na wanawake kwa nyuma
This is what does sexual intercourse with men
kwenye ndoto huko.
at dream.
Na wakati mwingine ndio linaloweka tamaa ya mwanamume kwa mwanamume kutamaniana na mwanamke kwa mwanamke kutamaniana.
So does it put the spirit of gayism.
Wenzetu kila jambo lina jini linalosimamia.
So wherever an action, there is a demon that deals with it.
Wale wanaotaka utajiri kuna pepo linaitwa Malik.
Those who want wealth, there is a demon called Malk.
Kwa hiyo wanaenda kwa mganga anakupa lile jini Malik.
So you go to the witch doctor and he gives you the demon, it just to bring you wealth.
Kazi yake ni kukuletea pesa. Kwa leo inaishia hapa tu. Yako mengi ningekwambia, lakini nataka niishie hapa
There are just lots of them, but I want to end here today.
ili kukuonyesha unachopaswa kuwa ni muombaji kuliko ni kunyoosha vidole kwa watu.
Just to tell you not to point people, and you got to keep praying and praying.
Haleluya. Haleluya. Kuna sumla, pepo sumla na subiri.
There is a demon Subla and Sumli.
Haya mapepo moja linakaa kifuani kwa mwanamke, lingine linakaa tumboni.
These ones, one is staying in the chest and one is staying in.
Kazi yake kubwa
Their great work is
ni kula mayai yanayokwenda kwenye mteremko wa kuzaa,
to block and eat the fertility things that are going to the fertility rate of a woman.
na wakati mwingine kusababisha uharibifu wa mimba.
And they even destruct.
Na lile linalokaa kifuani ni kwa ajili ya kuleta hasira na chuki kwa mwanamke,
And the other one that is staying in the chest is that dealing with bringing aggressiveness to the woman when it reaches the menstruation period.
na hasa anapokuwa amefika kwenye mzunguko wake. Jiulize kwa nini unakasirikaga ovyo ovyo ukiwa kwenye huo wakati.
Ask yourself why you are having been aggressive during menstruation period.
Kwa sababu ya sumla na sumili.
Because there were Sumla and Sumli.
Sumla na sumili. Watu wanashangaa. Jina la Bwana libarikiwe.
We praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
We praise the name of Jesus Christ.
Tunahitaji kufundishana neno la Mungu.
We got to learn the word of God.
Basi naishia hapa leo.
I end up here today.
Naishia tu hapa.
I only end up here.
Tutaomba usiku na asubuhi.
We'll pray at night and in the morning,
Kwa sababu kuna wengine tutawaacha wameenda kutushughulikia sisi pia.
because we might leave aside those who are doing some work outside.
Kama una miguu unaweza kusimama.
If you are fit, you may stand up.
Kuna mapepo mengine kazi yake ni kukusababishia tu wewe na hasira.
There are other demons, they only make you to be aggressive.
Kuna mengine ya wivu.
There are other one are making you have jealousy.
Nitakuja kukufundisha wakati nitakapofundisha hilo somo.
I'll come and teach you at the time that I'll be teaching this lesson.
Hallelujah.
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 Lakini tutabomoa hizo zote
And we'll block every kind of that so as to get out to be victors.
ili tutoke tukiwa washindi. Hebu mshike rafiki yako mkono.
Hold your other person's hand and say, you say you are a warrior.
Mwambie wewe ni shujaa. Umeshakuwa askari unayejua vita mbalimbali.
You are becoming an army person who know different, different wars.
Hakuna vita usiyoijua
There is no war you never in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuimbe alafu tumalize. Tunamaliza mapema leo. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Hey, hey.
Hey, Jesus.
Wakati wimbo naimba, mwambie Yesu usinipite.
At the time the song has been, God, Jesus, don't pass me by this time.
Mwambie Yesu safari hii usinipite. Chochote kilichokamata maisha yangu
Whatever that has held my life, yeah, release me.
lazima kiniachie.
Yes. Tunataka kusema kwamba usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapowafungua wengine nami nifungue. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite Bwana, unapofungua gusa nami niguse. Mama, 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 mama. Usinipite Bwana, oh, oh. Usinipite Yesu, pite e Bwana, unapogusa gusa wengi nami niguse, nami niguse. Usinipite Bwana, yabashe, usinipite Bwana. Weka mkono wako moja juu, ambia Bwana unapogusa, ambia Bwana unapogusa wengine, na mimi uniguse pia. Tia mkono wako juu, alama ya kusema umeshindwa. Usinipite Bwana, ya. Usinipite Bwana, unapogusa, pogusa wengine, nami niguse.
Unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana,
Pass me not, Lord.
usinipite,
Pass me not, Lord.
usinipite siku ya leo,
Pass me not this day.
usinipite katika kuanzisha mfumo mpya.
Pass me not in forming new formation.
Wewe Mungu uliyetengeneza mfumo
You put first for me
kwa watu wengine zamani,
to other peoples in the past.
hebu tengeneza na kwangu mfumo.
You do the same in my life.
Nataka kuwa zaidi ya washindi.
I want to be more than
Wewe ni Mungu mwema.
you are a great God.
Nakupenda Yesu, nakupenda Yesu.
I love you, Jesus. I love Jesus.
Hebu nyosha mikono yako juu, sema nakupenda Yesu.
Raise up your name, your land.
Hey,
Hebu sema nakupenda Yesu.
I love you, Jesus. Say, I love you, Jesus.
nakupenda Yesu.
Hebu sema nakupenda Yesu.
Say, I love you, Jesus.
Wakati ukiniletea Nigeria, sema nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Wewe sema tu maneno haya, nakupenda Yesu.
Just say, I love you.
Niko hapa, usinipite.
I am here. Pass me not.
Nakupenda Yesu, usinipite.
I love you, Jesus. Pass me not.
Niko hapa.
I I am here.
Nakupenda.
I love you.
Nakupenda.
I love you.
Hebu vuta pumzi yako ndani.
Can you inhale like this
Hebu achia.
and release it?
Vuta tena.
Inhale again.
Achia.
Exhale.
Vuta tena. Achia.
Exhale.
Vuta tena.
Inhale
Achia.
and exhale.
Vuta tena.
Breathe in
Achia.
and breathe out.
Vuta tena.
Breathe in again
Achia.
and release it.
Vuta tena. Achia.
And release it again.
Hebu vuta mara ya mwisho kubwa.
And inhale
Achia.
and release it.
Nyamaza kimya.
And be silent.
Fumba macho yako.
Close your eyes.
Fumba macho yako.
Close your eyes.
Fumba macho yako.
Close your eyes.
Sikiliza hayo maneno ya huo wimbo.
Listen to these words of this song.
Ruhusu Yesu asikupite.
Allow Jesus to enter and pass.
Ripo koria sandarabus. Shekete le boria mandoro bosia papa. Shekete sobonama yeteleleres. Hakuna kama wewe Yesu.
There is no one like you, Jesus.
Wani wani tite Chibusia kangongera.
Yes.
You are the living God. Oh.
Yes.
Yes, and no one like you.
Hallelujah.
Holy one, itite
Koteperia seketeleleres.
Chibusila kamonera. You are the living God. Oh. Yes, and no one like you. You are my healer. You are my keeper, my restorer, my fikira baba yetalala. You are the living God. Oh. Yes, and no one like you.
Yeah. Yeketeperes.
Ekueme, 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 Ekueme.
Yes. Yes.
You are the living God. Oh. Yes, and no one like you. No one can touch me like you do.
Yeah. Sheketele roros.
No one can do me like you.
Ya katebosa.
No one can touch me like you.
Sheke. Posta kalabarianda labos.
No one can do me like you do, God.
Pokea.
Oh, you are the living God. Oh. Yes, and no one like you.
Karaborororororos.
Ekueme, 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 Ekueme.
Kataborobo yebeta la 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 la. Rabo sakata la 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 la.
You are the living God. Oh.
Bakata.
Yes, and no one like you.
Shakata la boroborororororo saka.
You pick me from the miry clay.
Ya ba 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 ba.
You are my savior.
Achia!
You are my promoter.
Achia!
You are my defender.
Achia!
You are the living God.
Kwa jina la Yesu.
Oh. Yamayeta ya ya. Yes, and no one like you. You are my healer.
Shakatarabos.
You are my keeper.
Moroko telelesa ya mama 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 mama.
My restorer.
Karaba telebo riese ya mama yete.
My life giver. You are, you are, you are. Yes, no, ya, ya, ya. La, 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 Mosiah, Baba. Okecho, Nukuchi.
Eh! Ngome zinaanguka.
Okecho, Nukuchi.
Shakata poroboria basikete.
Ninampata omo yake.
Anguka.
Nani nampata le dabo bineme. Omokecho nukuchi. Omo ya mamarisa ya masaya nukuchi. Ya baba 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 baba. Nani mocho tabamo yake. Nani payaye bineme. La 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 mea. Na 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 ne na na mayela.
Keteporobos.
Yawa babo. You are the living God.
Rasekete.
Yes, no alakyo.
Katapos.
Na ne na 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 ne. Na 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 ne na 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 ne na. Ya ye ba ba ba. You are the living God. Yana moyaba. Yes, no alakyo. Ekueme, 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 Ekueme.
Kateborobos. Dabo. Shaka. Shaka.
You are the living God.
Taborobos. Ya mama mama mama.
Walesh. Yes, no alakyo. Ya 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 ya. Oh, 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 oh. Ya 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 ya.
Oh, bo, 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 bo.
Ya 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 ya.
Yes.
Oh,
Yes.
love for God. You are Jehovah. You are mighty man before.
Ah, Keteros.
You are Jehovah.
Yes. Achia.
You are Jehovah. You are Jehovah. Yabes, you are the mighty man in battle.
Kwa jina la Yesu.
You are Jehovah. Yanamash, you are mighty man of war. You are Jehovah.
Yes.
Mighty man, oh, Lion of Judah.
Ya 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 ya. Yes.
We bow down and worship you.
Mareketelelelelele.
Na, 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 na. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion for Judah, we bow down and worship you.
Yes. Sapata la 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 la. No, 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 no. Yes. Pokea.
Na, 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 Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do.
Pokea, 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 pokea. Yes. Shakate porobos. Yes.
Jesus, you love me too much.
Yes.
Oh, Jesus, you love me too much. Oh, Jesus, you love me too much.
Pokea, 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 pokea. Pokea. Pokea.
Oh, Jesus, you love me too much. Oh, yeah, Jesus, you love me too much.
Achia. Achia maisha yake.
Oh, love me too much.
Achia, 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 achia.
Oh, love me too much.
Fungua mikono yako.
Oh, Jesus, you love too much.
Nafungua mikono yako. Kwa jina la Yesu.
Oh, yeah, yes. Jesus, you love me too much.
Kakatarabos.
Oh, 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 oh.
Kataporobos. Ya mama mama. Yeketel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 e.
I need your power.
Shaporobos.
I need your power. I need your power. Leleles, I need your power. Yeah, I need your power.
Nenda kaka
Jesus, I need your power.
La la la. I need your power.
Shopo robo sakatala.
Hey, la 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 la. I need your power.
Yes.
Hey, I need your power.
Oh.
Hey, I need your power. Ekueme, I need your power. Hey, I need your power. Nara, nara,
Oh, yabosia.
nare kele, nare ke lemo.
Parabo shakatalaboris.
Yebosha.
Robo sakatalababa.
Nara, nare ke, nare kele, nare ke lemo.
Yes. Yes. Yes.
I shall I render, oh, to Jehovah.
Yes. Shakata.
Nana sekayabos, for he has done so very much for me.
Yes. Shakata.
Na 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 na. What shall I render?
Koteterebesaya.
Yeboshaka to Jehovah. Yeah, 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 yeah. For he has done so very much for me.
Yes.
Yenamosha. What shall I render? Yo to Jehovah.
Robo sakata.
Yeah, ba, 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 ba.
Yes.
For he has done so very much for oh, what shall I render to Jehovah?
Endelea kuomba. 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 Rabo sakata rabo.
Yeah, ba, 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 ba. For he has done so very much.
Yeketelelelelelelelele. Shabababa.
Yeboshaka. Yebos. Nara, nara, we, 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 nareke, lemo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba.
Ya, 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 boshaka, baba. Nara, nara, narekele, nare, kelemo, ye, narekele, baba, nara, nara, narekele, nare, kelemo.
Shamotatalabosaka.
Yena moshaka ya bash.
Tarapa sakatalababa.
Oh, nara, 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 yebo, yebo, baba, nare, kelemo. Yena mama, mama, washalareda
Yes.
to Jehovah.
Pokea.
Oh, for he has done so very much for me, my Lord. Tabashaka. Washalareda yebosh to Jehovah, to Jehovah.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
For he has done, for he has done for me.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Nara, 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 nare kele, yay, yay, wowaya, yemayash, la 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 la.
Endelea kuomba. Rakaporobo sayandarabos. Rababa yakosikete. Asante.
Oh, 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 yeah, bo shababa, yeah, na na tera baba, yelele sama mama, intana mama, la baba bash,
Haleluya. Haleluya. Endelea kujiconnect na uwepo wa Mungu. Iko nguvu ya Mungu hapa.
asha basebo, yelele bo shaya,
Endelea kujiconnect na nguvu ya Mungu. Roko sekete. Shando robo si.
yena mota baba bachela oyo na nena moya se abala yesaka.
Erika pasatoko. Shindo robo sekepe.
Naomba niguse mambo yo, yale yale mambo, yale mambo ambayo mimi mwenyewe siyawezi, ndiyo yale unatenda.
Reberia baka sotoko. Reberia baba satoko sikete. Rima masatata. Rakotoko sikete. Hallelujah. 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 Nguvu ya Mungu hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Roko seketekepe. Shando robo sikepe. Reberia mama masaka. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu kwa utembeleo wako. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa mguso wako tena. Asante Roho Mtakatifu kwa maana uchawi umekwisha kuondoka.
Mwambie asante Roho Mtakatifu, kwa maana nguvu za giza zimeondoka. Kwa maana Sumla ameondoka. Kwa maana Sumili ameondoka. Kwa maana uchawi umeondoka. Mshukuru hivyo, mwambie asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umenifanya kuwa mtu mwingine. Ninakushukuru sana. Ninashukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya nguvu zako mahali hapa. Mwambie nakuheshimu Roho Mtakatifu. Mwambie nakupenda Roho Mtakatifu. Nakupenda Mfalme. Nakupenda. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Hakuna mwaminifu kama wewe. Hakuna mponyaji kama wewe. Hakuna mwenye nguvu kama wewe. Ninazipokea nguvu zako. Na upako huu usiondoke. Hata nikiwa nyumbani upako huu uendelee kuwepo ndani yangu. Roho Mtakatifu, hata nikiwa nyumbani endelea kunijaza. Endelea kuweka roho ya kuomba ndani yangu. Ondoa uchungu ndani yangu. Ondoa uchungu ndani yangu. Hebu shika kwenye kifua hapa. Mwambie pepo la uchungu toka. Mwambie pepo la uchungu toka. Niachie, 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 niachie. Niachie, niachie, niachie. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Piga makofi mazito. Makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Makofi kwa ajili ya Mungu. Roko sekete. Basi huu ni mwisho wa ibada yetu. Tusimame tumalize ibada. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Tazama watoto wako kwenda kukutolea sadaka. Mungu Roho Mtakatifu, tunajiunganisha na upako huu kupitia sadaka hii ya jioni. Roho Mtakatifu, tunaomba ulinzi wako na damu yako ya thamani katufunike na kutulinda, na neema yako Roho Mtakatifu na ushirika wako uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu, amen. Basi karibu utoe sadaka, na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Karibu muimbaji, huku sadaka zinatolewa, na huu ndio mwisho wa ibada yetu. Haleluya. Karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Roko sekepe rikapasetete shandarabakase rimama sakapa yandoko sekepe. Huku natoa sadaka rikapasate. Ukijisikia kuomba, endelea kuomba tu, lakini huu ni mwisho wa ibada yetu. Usimzuie Roho Mtakatifu, kwa sababu anaweza kuwa anaendelea kukuhudumia. Lakini kama unajisikia kuondoka, unaweza kuondoka, ni mwisho wa ibada yetu. Lakini kama unasikia kuomba, endelea kumtukuza Roho Mtakatifu. Rikapasetete reberia mandoko sikapa shinda rabakasetepe, katika jina la Yesu, amen.